Ukiona watu labda wakuthamini, usifikiri kwamba wewe hauna thamani, kwa sababu wewe ni binadamu. Kwa hiyo kama binadamu thamani yako ni kubwa sehemu yoyote. Kwa hiyo ukikuta watu wanakuchukulia kawaida, wakuthamini, lakini jua kabisa kwamba wewe thamani yako ipo, kwa sababu wewe ni binadamu na una mamlaka ya kuweza kubadilisha mchezo muda wowote. Kwa hiyo binadamu yoyote ana thamani, hata kama wengine hawatoiona hiyo thamani. Kwa hiyo ukijijua kwamba mimi nina thamani, inakupa power ya kuweza kufanya mambo yako, kuliko watu unaona wakuthamini alafu unajichukulia mimi ndo sithaminiki, me I'm nothing, ile unazidi kujishusha. So ukiona watu hawakuthamini, ijue kwamba una thamani, wewe ni binadamu na unaweza kufanya kitu.
Naomba nianze. Alright, mambo vipi brothers and sisters? Niko na YUSUPH MLELA. Mambo vipi bro?
Bana poa, inakuwaje?
Kama kaa?
Kama kawa mko fresh?
Tuko vizuri.
Niambie.
Vipi, umekuwa kitambo sana. What's popping?
Mambo tu kwa sababu inabidi ukifika muda inabidi kidogo uangalie game inaenda vipi. So just kutulia tu ili kujipanga na ujio mpya.
Okay, alright. Ni wewe ni mtu mmoja ambaye unazingatia sana fashion, unazingatia sana kupendeza na mitindo.
Yeah.
Hivi unahisi ukivaaje mwenyewe unajihisi kwamba leo nimependeza, ukivaaje unapendeza?
Mi binafsi yani mi enga, unajua body yangu enga. Kwa mimi yani siwezi kusema eti nikivaaje, lakini mimi vyovyote ninavyoweka kitu lazima kikae, kwa sababu muonekano wa body yangu ni kama enga. Unajua enga ukiweka nguo yoyote lazima ipendeze. Yeah.
Inatulia.
Kwa mimi nikivaa vyovyote natoka poa, nivae jeans, nivae suti kama hivi, nivae vyovyote nitakavyovaa t-shirt, natoka chikopa.
Unahisi kuna wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie unawakimbiza kimuonekano na mavazi unatupia?
Mimi ni sexiest man na nilipata tuzo 2009 mpaka leo hii, na Watanzania wenyewe ndio walichagua. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue mimi ni mtu hatari sana.
Alright, kuna statement inasema kutothaminika haimaanishi kwamba hauna thamani. Hii statement ina maana gani kwa jinsi unavyoielewa?
Yeah. Kutothaminika haimaanishi hauna thamani.
Haimaanishi kwamba hauna thamani.
Maanake ni kwamba ni statement ambayo inajieleza tu. Hiyo ni moja ya comment zangu ambazo niliandika kwenye Instagram. Lakini nataka kusema ni the way unavyojichukulia. Ukiona watu labda wakuthamini, usifikiri kwamba wewe hauna thamani, kwa sababu wewe ni binadamu. Kwa hiyo kama binadamu thamani yako ni kubwa sehemu yoyote. Kwa hiyo ukikuta watu wanakuchukulia kawaida, wakuthamini, lakini jua kabisa kwamba wewe thamani yako ipo, kwa sababu wewe ni binadamu na una mamlaka ya kuweza kubadilisha mchezo muda wowote. Kwa hiyo binadamu yoyote ana thamani, hata kama wengine hawatoiona hiyo thamani. Kwa hiyo ukijijua kwamba mimi nina thamani, inakupa power ya kuweza kufanya mambo yako, kuliko watu unaona wakuthamini alafu wewe unajichukulia mimi ndo sithaminiki, me I'm nothing, ile unazidi kujishusha. So ukiona watu hawakuthamini, ijue kwamba una thamani, wewe ni binadamu na unaweza kufanya kitu. Yeah.
Oh, alright. Kuna ile picha uliposti Instagram.
Yeah.
Imekuonyesha huko ndani ya jumba fulani leusi, suti fulani umepoa, alafu pembeni kuna sister fulani Bongo Movie, jina limenitoka kidogo.
Yeah. Yeah.
Watu wamekuja na comment nyingi sana pale kwenye comment section kwenye ile picha pale.
Yeah.
Watu waliuliza ni ndoa kweli au ndo kiki tena? Hem, tuweke wazi kwenye hili bro.
Yeah. Ingekuwa ndoa unajua ingejulikana, kwa sababu mimi ni msanii na naamini kabisa kwamba nitakapofanya kitu changu lazima watu watajua ile ni location tu. Unajua mambo yetu. Ile tulikuwa tuna shoot na Davina. Yeah, tukapiga picha kama ile. So unajua tena wabongo kwa hapa picha comment wanamaliza wenyewe.
Ilo nakubali, lakini vipi masuala ya ndoa, tayari umeshaoa au tutegemee kama bado tegemee utaoa lini?
Yeah. Mi binafsi bado unajua ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naamini muda ukifika mimi wa kuoa nitaoa, lakini bado sijampata mtu ambaye yeah, tunaweza tukaanza hizo movement za kuoana. Unajua kuoana ni process.
Alright. Sure. Unapenda sana mazoezi, especially masumbwi. Juzi tumemwona Mwakinyo amefanya yake.
Yeah.
Unazungumziaje kwanza ushindi wa Mwakinyo alafu tutaendelea na swala hili.
Yeah, kwanza nampongeza champion Mwakinyo, kaiwakilisha vyema nchi yetu. Kaifanya nchi yetu iwe katika ramani katika mambo ya ndondi. Kwa hiyo kiukweli big up kwanza champion, alicheza mchezo mzuri na nampongeza kwa kweli. Na nasema serikali iongeze nguvu katika kupush mchezo wa ndondi ili uende kimataifa zaidi, kwa sababu kuna mabondia wengi mtaani ambao wakiangaliwa vizuri wanaweza kuleta changamoto kubwa sana katika masumbwi Tanzania.
Kuna challenge ulimpa pale Kwenye moja kati ya video zako wakati unafanya mazoezi ukasema ya niko fit naweza nikamchallenge, ukawataja wale ma superstar wa ndondi Tanzania akiwemo Mwakinyo. Tutegemee siku moja kukuona ulingoni labda kama ukiiva zaidi na zaidi.
Ah, usinichonganishe. Ah, yule champion I say.
Sure.
Yule champion. Mi napenda ngumi of course, napenda ngumi na nafanya mazoezi ya ngumi. Lakini yule champion, yule sio level zangu. Yule utani ndugu yangu, sio ukanikaenda kuchezea vitasa bure ndugu yangu, tafadhali.
Alright. Sawa. Tumeona maendeleo ya tasnia ya movie kwa hatua ambayo alipiga Idris Sultan. Nafikiri pia na umeshuhudia hicho kitu. Turudi nyuma kidogo, unazungumziaje kwanza hatua ambayo ameipiga Idris Sultan katika kuiwakilisha Tanzania kwenye ramani ya movie nchi za wenzetu?
Yeah, kitu alichofanya Idris ni kitu kikubwa sana kikweli, ametutoa kimasomaso. Angalau na sisi tuna mtu ambaye ameingia Netflix. Ni pongezi tu, pongezi, aendelee kukaza buti na ajaribu kufungua njia ili na Watanzania tuingie na sisi Netflix kupitia yeye, kwa sababu tayari ana labda ana ramani, lakini still na sisi hatujakata tamaa, tunaendelea kupambana kufanya kazi bora ili ziweze kuingia, kwa sababu nilivyoangalia Netflix sio issue sana, ni kufanya tu kazi ambayo itakuwa bora alafu inaingia, kwa sababu kusema hata kama ni lugha, ukiangalia Netflix kuna movie za Kibrazili, Puerto Rico, zote zina subtitle. Kwa hiyo yani sio issue sana kuingia pale, muhimu tu ile ni connection, unajua. Kwa hiyo tunapambana kutafuta connection. Mimi naamini yani utaiona movie ya Kibongo Netflix very soon, na ikiwa inaongelewa Kiswahili.
Nakubali. I wish also that. Tumalizie, upo kimya sana. So far kuna project tutegemee zinakuja kutoka kwako au ukimya una maana gani?
Yeah, ukimya ni kujipanga, unajua. Unapokuwa msanii unarudi nyuma kujitathmini kidogo, kujiangalia, lakini kikubwa ni project. Nafikiri nikirudi nitarudi na project ambazo zitakuwa kubwa na zitaelimisha jamii yetu. Yeah, alafu pia kuwapa nafasi watu wengine. Unajua sisi tumeonekana sana. Umeona, kwa hiyo unaporudi nyuma kidogo unawapa nafasi na watu wengine kidogo ambao kama upcoming artist waweze angalau na wao kupata nafasi ya kuonekana mzee. So unajua sisi tukikava si unafikiri unaelewa nini namaanisha. Kwa hiyo unaporudi nyuma unatoa nafasi kwa wenzako pia waonyeshe vitu vyao waweze kuonekana, na tukija mbele tunakutana, tuna support, game inazidi kuwa kubwa kwa sababu tunahitaji wasanii wawe wengi zaidi katika filamu.
Bana poa, nashukuru sana kwa time yako.
Bwana, respect.
Sawa sawa. Yo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.